Residents in parts of Kilifi are under threat of starvation. In Ganze sub-county, two people have been reported to have died due to lack of food and water, with many farmers losing several of their livestock. Schools are reporting decreased attendance by learners as families try to survive. Women and children are the most affected as they spend most of their days looking for water after rivers, water pans and small dams dried up.
Mvua ilikata kabisa, hakuna kilimo kilipatikana kabisa kabisa. Na hiyo naishuhudia kweli, kwa sababu hata tukiwa kwa gwaride hapa, wanafunzi wengine huwa wanaanguka ovyo ovyo. Ukiwauliza kwamba amepata chakula, anakuambia hajakula tangu jana.
Shule hii kwa sasa kufikia leo toka shule zifunguliwe ina wanafunzi takriban 150 ambao hawajarudi shule, na sababu kuu ambayo inatolewa ni kwamba kuna upungufu wa chakula majumbani. Hivyo basi wale watoto wameshirikiana na wazazi wao kwenda kutafuta lishe ili waweze kuona kwamba maisha yao yatakuwa afueni.
Kwa wakati huu tumefikisha misimu minne. Huu msimu wenye tuko ni msimu wa nne bila mvua kunyesha. Kwa hivyo mara nyingi watoto huwa wanakuja hapa shule wakiwa wako njaa.
Kuna watu wengi, lakini sasa watoto hawaji shule kwa sababu hizo mashida za maji, chakula. Kwa hivyo naomba serikali iweze kutusaidia watoto waweze kupata chakula hapa shule, itakuwa afadhali zaidi, yani watoto watakuja kwa wingi na waweze kusoma wapate elimu.
Ukame umeanza hapa kwetu Kinango, pale Ganze, Kaloleni, Magarini, lakini serikali inafanya kila njia ya kuhakikisha watu wetu wanamudiwa kwa njia yoyote ile.
Non-teaching staff at Egerton University in Njoro have threatened to paralyze operations at the institution if the